Mwalimu, labda kinaga ubaga tungeanzia kwenye hili. Mbwana Ally Samatta amefanya makubwa sana mwaka 2015. Ameonyesha uwezo Afrika nzima, ulimwengu mzima umefahamu kuna mtu anaitwa Mbwana Ally Samatta kwenye soka. Hebu kwanza tuangalie kile alichokionyesha Mbwana Ally Samatta na soka letu la Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara, soka la Tanzania kwa ujumla. Kuna matumaini ya kupata vijana wengine ambao wanaweza wakaonyesha hiki ambacho Mbwana amekionyesha?
Matumaini yanaweza yakawepo, na ninaposema yanaweza yakawepo, kama hao vijana unawasema watajitambua, wakajitambua wanataka nini, kwamba wao maisha yao ya soka yasiwe Tanzania. Nafikiri hata Mbwana from the beginning maisha yake ya soka alikuwa anawaza Tanzania, alikuwa anawaza nje. Kwa hiyo na wao pia wanaweza, kama wanaweza kuwaza nje kwamba sasa soka langu sio liishie hapa katika mpira wetu wa Tanzania, nataka kutoka zaidi nje. Kwa hiyo ninatakiwa nifanye kazi ya ziada, kwa sababu kwenda kucheza nje sio kazi ndogo. Kwenda mahali hata hapo Samatta alipokwenda TP Mazembe, kwenda na kupata namba na kucheza, kwa sababu amekuta wachezaji wengi wazoefu wanatoka Zambia, wachezaji wengine walikuwa wanatoka Ghana, wachezaji wengine wametoka nchi zile ambazo at least katika Afrika zinacheza mpira. Kwa hiyo kwa mimi Mbwana Samatta ni modo, yani ni mfano. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri kwamba hawa wakiangalia Mbwana Samatta amefanya nini na wao wanataka kufanya nini, inawezekana tukapata wachezaji wa namna hiyo.
Labda kwa namna soka letu linavyoendeshwa sasa kwenye upande wa program za vijana, wewe ni mwalimu ambaye mara nyingi unadili na vijana, namna program za vijana zinavyoendeshwa kwenye soka letu la Tanzania, kuna kitu kwamba tunaweza tukapata vijana ambao watasukuma gurudumu la soka katika nchi yetu?
Unajua, kwanza mimi naweza nikasema kitu kimoja. Watu wanafikiria mpira labda ni kucheza uwanjani. Mpira una vitu vingi sana, una mambo mengi. Unapomandaa kijana lazima uandae katika vitu vingi. Unamwandaa kisaikolojia, unamwandaa kisosiolojia, kiphilosophy from kuanzia chini pale. Kwa hiyo unajua kabisa huyu kijana mimi namuandaa katika mazingira gani. Lakini kikubwa pia ambacho naweza nikisema ni kwamba aina ya walimu ambao mnakuwa nao, tuna walimu wa namna gani? Kwa sababu ukizungumzia soka youth, mpira wa vijana, unazungumzia kwamba ni watu ambao wanaofundisha wale vijana wanaoelewa kwamba ninakwenda kufundisha huyu ni mtoto au huyu ni kijana ambaye anahitaji vile vitu ambavyo vinahitajika kwake, na sio huyu ni kijana huyu ni mtoto unakwenda kufanya vitu vingine ambavyo training ya kwa mfano mtoto wa miaka 18, 16, 16 au 15 au 14, training yake inakuwa ni over. Unakuta mwalimu amepewa kazi ya kutrain under 16 au under 7, under 16, under 14, lakini mwalimu 4 hours ana train uwanjani. Na sio kama ana train kufundisha wachezaji labda jinsi ya kutoa pasi, jinsi ya kupokea, jinsi ya kupiga kichwa. No, kitu kinachofanyika pale ni kwamba ni sisi tunasema endurance, lakini endurance ambayo haijawa programmed, yani ni kitu ambacho ya. Kwa hiyo wanafikiri kwamba kwa sasa hivi ukiangalia hata vituo vingi tulivyo navyo, watoto wanashindanishwa kwa ajili ya ushindi, lakini sio wanashindanishwa kwa ajili ya mashindano kwamba tuone kwamba mtoto pale nimefundisha pasi. Je, perfection ya pasi ilikuwaje? Je, ninaporudi katika nani baada ya kuangalia pass au heading ilikuwa ni proper, haikuwa proper? Kwa hiyo natakiwa ninaporudi nitengeneze program ambayo itamsaidia kumtengeneza huyu mtoto jinsi ya kupiga kichwa, aidha cha kufunga au cha kuokoa. Lakini programu hizo hatuna. Uliza, ukitakuta hata vijana wengine miaka 18, 19, muulize kichwa cha kuokoa kinapigwaje, hajui. Kichwa cha kufunga kinapigwaje, hajui. Kwa hiyo anahitaji, anatokea mahali anacheza mpira, anafikia miaka 21, 22, anakutana na Prujin au kina Dylan Kerr, ndio aanze kumfundisha vitu hivyo, kitu ambacho ni kigumu, haiwezekani.
Na mwalimu, tukijaribu kuweka nukta hapo, kuna vitu vingi mimi najaribu kutazama kwa Mbwana Ally Samatta. Yawezekana kuna kitu cha tofauti labda nje ya hapo, ana jitihada ambazo labda wachezaji wengi, akili za wachezaji wengi wa soka la Tanzania wamekuwa wakizikosa, yani zile jitihada tu kichwani. Hii inaweza ikamtofautisha na watu wengine.
Mimi nilikuwa namsikiliza Moise Katumbi ambaye ni rais wa TP Mazembe. Alikuwa anawatolea mfano sijui, lakini alikuwa anasema kabisa, alisema kwamba anawachukulia kama watoto wake na wamekuwa ni mfano kwetu sisi. Mimi nilienjoy kumsikia, japokuwa most of our players hawako hivyo, lakini amesema Mbwana ana discipline, ulimwengu ana discipline ya kutosha, kwa sababu asikudanganye mtu, mpira ni discipline. Kama una discipline, una talent ya namna yote, huwezi kucheza mpira bila discipline. Discipline ni muhimu katika mpira. Kwa hiyo amekisema hicho Moise Katumbi, na yeye ndio tajiri wa ile timu. Kwa hiyo moja kwa moja unapozungumzia kitu cha namna hiyo, huyu ni mchezaji ambaye anaweza akacheza nchi yoyote. Kwa sababu nikisema discipline, kuna vitu vingi. Unaweza kuwa unawahi mazoezini kabla ya mwalimu hajafika, unajipangia programu yako, baadhi ya vitu ambavyo unaona mwalimu amekwambia weakness yako iko hapa na hapa na hapa, kwa nenda karekebishe. Vitu kama hivyo ni vitu ambavyo kama mchezaji atakuwa anavijituma kwa kufanya vitu hivyo, basi ina maana kwamba maendeleo yake yatakuwa yanaenda mbele na sio kurudi nyuma. Na nafikiri Samatta anafanya hivyo kwa sababu Samatta ninamuona, angalia anavyo drive, anavyo dribble, angalia anavyo receive mipira, angalia movement zake, angalia katika scoring zake.
Atakosa, lakini anaweza kakosa, lakini unajua kabisa ile ni bahati mbaya, kwa sababu hata kina Messi wanakosa, ukienda kina Neymar wanakosa, lakini ana perfection even katika scoring. Anaweza kadribble akabaki na mtu mmoja akampita, kitu ambacho most of our wanataka ni tofauti, yani sio kidogo, ni sana.
Kwa hiyo ni tofauti kidogo.
Huwezi fanya comparison ya nani ya.
Na mwalimu, labda tujaribu kuangalia Haruna Chanongo na Abubu amepata nafasi kwenda kufanya majaribio TP Mazembe. Wanaweza wakapenya, tukawa tunazungumza kama ambavyo leo Mbwana Ali Samatta na Thomas Ulimwengu wanazungumzwa.
Nimepata bahati ya kumuona Haruna Chanongo. Sasa inategemea pia yeye anaenda kule katika umri gani. Maana wachezaji wetu tuseme kwamba wanakwenda kule wakiwa wadogo, wengi wanakuwa tayari umri anakwenda katika umri gani, na labda na coach wa Mazembe anataka mchezaji wa namna gani. Ataenda atampima, atamwangalia kama anaweza kurekebishika kwa kipindi kifupi, anaweza akamchukua, kwa sababu kuna potential as a coach, anaangalia mimi nataka nini kwa mchezaji huyu. Kama ataona vitu hivyo wanavyo, na kwamba kwa muda atakaokaa nao wanaweza na wao juhudi zao binafsi wanaweza wakaperform, basi atawachukua, anaweza kuwachukua na wanaweza wakafanya vizuri kama watakuwa na determination. Kwa sababu mimi naweza tusizungumzie tu Samatta, mimi namzungumzia pamoja na kwamba kwenda mbali, mchezaji wa basketball huyu nani, Hasheem Thabeet. Kwa mimi ni hero, ni nani, kwa Tanzania ni shujaa. Ametoka from nowhere. Nikisema from nowhere, hana ile basic. Lakini ameenda kupata basic akiwa na miaka 20 something huko. Asiseme mtu kuna mtu amemfundisha basic yule. Hakuna, alikuwa anamweka nje, lakini ameonekana sasa hivi pamoja na kwamba amecheza katika nani ligi za NBA, lakini ameonekana yuko somewhere there. Lakini kwa kipindi kifupi, ina maana kwamba determination na aina ya mafunzo aliyopata kule yamemsaidia, na yeye mwenyewe alikuwa, kwa sababu kama huna determination huwezi perform hata siku moja.
Na mwalimu, labda kwa kumalizia sasa, wewe unaitazama ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, namna vijana wanavyopewa nafasi kwenye vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, inatia moyo kidogo.
Kwa mimi siku zote mimi ni muumini wa soka la vijana. Siku zote nawaambiaga watu, no matter na level gani, lakini mimi nasema ni muumini wa soka la vijana na nina enjoy kufanya kazi na vijana. Sasa inategemeana. Sisi makocha tuna weakness, hatufanani. Sio, umeelewa? Training inaweza kumfanya kijana akashuka au akapanda kulingana na mwalimu anatoa training. Training tunajua sasa hivi ni scientific. Na nikisema scientific kwa sababu inahitaji kila siku kusoma. Mimi kwa mfano hata kama naenda kufanya training kufundisha, lazima naingia kwenye internet, kwenye mitandao, nasoma, najifunza, naangalia kitu gani ambacho ni kipya, naenda kufundisha.
Darasani, yes.
Lakini unafundisha scientifically. Sio mwalimu unatoka unaenda kumfundisha mchezaji mdogo, pamoja na kwamba unasema ni vijana, mnasema maki ni miaka 20, 19. Mwalimu anafundisha 4 hours non stop. Haangalii muda, hamna recovery, hakuna nini. Huyo kijana hatuwezi kumpata, tunamharibu.
Kwa bado kuna changamoto
Hatuwezi, bado tuna changamoto hapo hapo tuna changamoto. Training zetu hazina, mtu ana train masaa 5, mtu ana train masaa 6. Kama nilivyokuambia, hata mtu wa miaka 15, 14, mtu anaweza ka train hata masaa 4. Una train nini?
kwenye muda hapo, kuna shida kidogo.
Shida kubwa mno. Nikisema kubwa mno maana yake ni kwamba unajua, kwa mfano ni turudi tu kwa watoto. Mtoto ana space kwenye mifupa ambayo inamruhusu kukua. Lakini unapompa mazoezi magumu na unafanya training ambayo ni ngumu kuliko umri wake, zile zinafunga. Matokeo yake unapata wachezaji ambao wamedumaa wengi.
Labda kwa kumaliza mwalimu, wadau wanaokutazama hivi sasa wangetaka kujua WANE MKISI ni nani, labda taaluma hii ya ukocha amesoma wapi, amepitia wapi na wapi, kidogo kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka ni kwamba nimesoma kwanza Physical Education, Sports and Culture katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nilivyotoka kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nikaanza preliminary coaching course, ilikuwa chini ya alikuwepo Kayuni, alikuwepo mwalimu Boniface Mkwasa, alikuwepo Mzirai na wengine. Nikasoma intermediate Morogoro. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anatoka Denmark, ni Malawi, anaitwa Mr. Ngonamo, alikuja akatufundisha pale intermediate course kwa wiki 2. Nikatoka pale nikaenda kusoma advanced ambayo nilisoma hapo nani Karume katika nani TFF. Nimesoma advanced for 2 weeks pia, alafu nikaunganisha kwenye lesson C. Nimetoka lesson C nikaenda Ujerumani nikasoma level B international level ambayo specialization yake ni kwa ajili ya youth. Alafu nikatoka hapo nikasoma B license ya CAF.